Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Mtazamaji wa Zainab Online TV, kama bado ulikuwa hujasubscribe, fanya kusubscribe ili tuendelee kwenda sambamba zaidi. Ikumbukwe mtayarishaji wa vipindi na mtangazaji wa idhaa ya Kiswahili ya shirika la utangazaji la Uingereza BBC, Zuhura Yunus alitangaza kustaafu na kuendelea na shughuli zingine.
Naam.
Leo hii ndio matangazo yako ya mwisho ya Dira ya Dunia.
Naam, mbona ukisema hivyo unaniumiza?
Tunashukuru sana. Tumefurahi kuwa na wewe, lakini ulifanya mahojiano mazuri mazuri na watu mashuhuri mashuhuri, sio?
Naam, katika kipindi hicho cha miaka 14, viongozi chungu nzima kama unavyojua, viongozi wa upinzani, viongozi wa vyama tawala na si kutoka nchi mbalimbali za Afrika Mashariki na Kati. Na ni kweli nadhani, unajua tena katika kazi zetu za uandishi wa habari, ukihoji upande huu, upande huu nalalamika, ukihoji upande huu, upande huu nalalamika, lakini ndo kazi zetu, na bahati nzuri nadhani watu wengi waliyakubali, ambayo kwa kumbukumbu tu, rais wa kwanza kumhoji alikuwa Rais Kikwete wa Tanzania wakati huo, alafu wa pili alikuwa Rais Museveni wa Uganda. Wa Uganda nakumbuka zaidi kwa sababu jinsi ambavyo nilimpata. Tulikuwa kwenye mkutano na waandishi wa habari wengi wengi, kila mmoja akimhoji swali moja, lakini mimi bahati nikatumia lugha.
Sasa mnamo tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka 2022, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amemteua Zuhura Yunus Abdalla kuwa mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu jijini Dodoma. Zuhura Yunus anachukua nafasi ya Jafari Haniu ambaye atapangiwa kazi nyingine. Nikukumbushe tu mtazamaji wa Zainab Online TV, Zuhura Yunus kabla ya uteuzi huo alikuwa mtayarishaji wa vipindi na mtangazaji wa idhaa ya Kiswahili ya shirika la utangazaji la Uingereza huko BBC, lakini akawa amestaafu kazi hiyo ya utangazaji na hivi karibuni basi ameweza kuteuliwa kuwa mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu huko jijini Dodoma. Endelea kufuatilia Zainab Online TV, lakini usisahau kusubscribe, kushare na kucomment pia ili tuweze kwenda sambamba zaidi. Mimi ni Hudi Hudi wa Zainab Online TV.